Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Leo tunaendelea katika kitabu chetu cha Al-Kabair, tukiwa katika mtiririko wa kuendelea katika dhambi yetu ya pili katika yale madhambi 70 ambayo ni madhambi makubwa, ambayo madhambi hayo kama mtu atakufa hali ya kuwa analo moja na akafa hali ya kuwa hajaleta toba mbele ya Mwenyezi Mungu, laweza dhambi hiyo likamfudikiza moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo leo tunaendelea na dhambi yetu ya pili kuidadavua, ambayo ilikuwa dhambi ya kwanza ni shirki na dhambi ya pili ni kuua nafsi. Tukaelezea aya zake na ahadithi zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tarji'u ba'di kufaran, msirejee tena nyinyi baada yangu enyi ummati Muhammadi, ya kuwa mimi nitakapokuwa nimeaga dunia, nitakapokuwa mimi nimeenda akhira, basi msirejee tena mimi baada yangu kuondoka, mkaja mkawa makafiri, mkafanya vitendo ambavyo vyenye kumfanya mtu vitendo hivyo akivifanya atakuwa kafiri. La tarji'u ba'di kufaran, msirejee tena nyinyi enyi ummati Muhammad, mkarudi kinyume nyume baada ya kuwa nyinyi mmenifuata mimi Mtume Muhammad, mkaacha mila zenu potofu, mkaacha dini zenu potofu, mkaja katika dini yangu mimi Mtume Muhammad, ambayo dini hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu aliyowataka watu wote wawe katika dini hiyo. Msirejee tena nyinyi baada yangu mimi mtume, mkafanya vitendo ambavyo vitakavyowafanya nyinyi muwe kafiri. Yadrib ba'dhukum riqaba ba'd, vitendo vyenyewe ni kuwa akawa mmoja wenu au baadhi yenu wakawa wanawaua baadhi yenu, yaani baadhi yenu wakawa wanakwenda wanakata mashingo ya ndugu zao, mashingo ya jamaa zao, wanawaua. Hili jambo la kuuana, hili jambo la kupigana mapanga, ikafika mahala mtu anamuua mwenzake, na si mapanga tu, watu wanachukua hata almusaddas, bastola, anamuua mwenzake. Mtu anachukua mshale anamuua mwenzake. Mtu anachukua hata sumu anamwekea mwenzake katika vyakula, katika vinywaji. Ikafikia mwahala watu wakawa wanauana, baadhi yao kuwaua baadhi. Jambo hili Mtume anatuhadharisha baada ya kuwa sisi ni Waislamu, tumemfuata Mtume Muhammad, tuko katika dini sahihi, dini ya kweli, dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini sahihi, Mungu sahihi, mtume sahihi. Baada ya kuwa tumemfuata Mtume Muhammadi, Ikawa kazi yetu sisi baada ya hapo sasa, Mtume akawa amefariki, ameaga dunia, amekwenda akhira. Ikawa kazi yetu sasa ni kwenda kuwaua baadhi yetu, tunawaua baadhi yetu. Matendo haya ni matendo ya kikafiri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yadhrib ba'dukum riqaba ba'd, akiwa mmoja wenu au baadhi yenu wanaua baadhi yao bila ya haki yoyote, bila ya hatia yoyote aliyoifanya. Maana yake watu sisi kwa sisi kwenda kukata mashingo ya baadhi yetu, maana yake ni kuuana. Sisi tunauana. Hebu angalia, Mtume anasema itafikia mwahala watu watakuwa wanawaua wenzao kwa sababu tu ya mambo fulani fulani ya kidunia. Na haya yapo, utakuta wanasiasa baadhi yao wanafanya mambo makubwa sana, mpaka mambo hayo yanapelekea, na hasa ikifika wakati wa uchaguzi, yanawapelekea mtu anaweza akafanya dhambi hata ya kuua, ya kumuua mwenzake au kuwatuma watu waende wakamuue mwenzake kwa sababu tu ya vyeo. Dhambi ya kuuana. Dhambi hii imepelekea balaa lake, ukorofi wake mpaka katika baadhi ya dini zilizoko katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, dhambi hii wanaifanya. Mtu yuko ridhaa kumtoa roho, kufanya mambo yatakayopelekea roho ya fulani itoke kwa sababu ya cheo. Dhambi ya kuua. Na Mtume anasema zawalu dunya wa ma fiha ahwanun inda Allah min qatli mri'in muslim, kuondoka dunia na vilivyomo vyote vitoweke ni bora zaidi, vitu hivyo vikatoweka, dunia ikatoweka, kulikoni dhambi ya mtu ambaye atakayoipata dhambi hiyo, madhambi yake ni makubwa sana kulikoni hata dunia na kutoweka, kulikoni kumuua mtu ambaye ni Muislamu ukamuua. Watu wangapi wanalishwa sumu katika vyakula mbalimbali, watu wanaalikana, kumbe mwenzake kamtilia sumu ili amuue. Vinywaji mbalimbali watu wanaalikana, kumbe mwenzao, kumbe ile aliyowaalika yule anaatilia sumu katika vinywaji ili mtu fulani amuue afe. Wangapi tunawaona wanaugua, wanakwenda hospitalini, wanalazwa. Watu wakipata habari kwamba mtu yule kalazwa, anakwenda kuzungumza na baadhi ya madaktari waliokuwa na khiana, wanampiga hata sindano ya sumu ili kumuua mtu yule. Sasa dhambi kubwa kama hii mpaka katika dini imeingia.
Watu wanafanyiana mpaka visomo, watu wanaitana visomo, wanafanyiana visomo, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanawatafuta waagwa sehemu mbalimbali ili waje wafanye visomo, eti visomo vile ndio vya kumtoa mtu fulani roho afe au awe mwehu. Na wakitaka kuchinja mnyama yule wananuia kabisa, kama ni mnyama yule wanataka kumchinja, wanasema kwamba mnyama huyu ndiyo kafara, tunamchinja mnyama huyu, fulani ibni fulani awe mwehu, fulani aache cheo chake, fulani ibni fulani afe. Kisha wanamchinja mnyama yule, halafu baada ya kumchinja mnyama yule wanagawa nyama zake. Watu wanafanyiana mambo hayo ya kuua. Kwa hiyo dhambi ya kuua ni dhambi mbaya sana. Ndio maana Mtume akasema, man aana ala qatli muslimin walau binisfi kalima falamma ukhidha ra'ayuhu qala uq walam yaqul uqtul jaa yawma alqiyama maktuban baina ainaihi hadha ayisun min rahmatillah. Yule ambaye atakayesaidia, Mtume anasema atakayesaidia katika kumuua mtu Muislamu, akasaidia katika msaada wake aliyosaidia juu ya kumuua huyu ndugu Muislamu, rai yake yeye akawa amesaidia hata kwa nusu ya neno, akasema u, hakusema kwamba ua. Bwana, unaonaje bwana huyu, bwana huyu ana haja kweli ya kuna haja kweli ya mtu huyu kuendelea kuishi duniani huyu? Yule bwana akasema u, hakusema muue mtu huyu kwa nusu hii ya neno.